Ni issue ya Harmonize na rekodi ya single.
Yeah.
Ukifuatilia ni binafsi, kuna utafiti nimeufanya. Ni ngoma ambayo ina numbers za kutosha kwa ngoma ambazo zimefanya vizuri mwaka huu.
Yeah.
Kwako wewe, tunapozungumzia kwako, labda kuna numbers hauvuki. Kwa nini? Labda kuna ngoma moja ambayo labda imefanya vizuri.
Labda mimi niulizane na wewe, ulitaka numbers gani?
Ongezeko la numbers kila ngoma unavyotoa, ukuaji kwenye game.
Numbers zipi? Numbers zipi? Ukua.
Kwa mfano tunategemea kwa mfano
Sasa leo bro, kuna leo hatushindani, lakini leo kuna sehemu utasimama ukasema eti IBRAH ni msanii mdogo. Kuna mtu atakuelewa?
kuwa msanii mdogo sio, mimi sioni kama ni msanii, sioni kama wewe ni msanii mdogo, lakini pia kuna wasanii, kuna level pia ambao Watanzania wanatamani wewe ufike, na ndio maana sisi tunapouliza tunataka tusikie wewe unasemaje, sio utuulize sisi tena wewe unasemaje, kwa nini numbers hizi?
Ehe. Nipe sababu za msanii mkubwa ambaye wewe unamhitaji kumuona kwa IBRAH. Ehe. Yeah, ndo na wewe pia unaweza. Ehe. Na ndo no, kwa sababu wewe si ndio umeniuliza, umeniambia hivi namba zako sizioni kusogea. Nikuulize wewe ulikuwa unataka namba gani? Namba ngapi unataka? Penda sana kuona unasimama pale mbele na kutuonesha kwamba kile kitu tunachokipenda sisi kile wapo wanaokipenda wengine bana.
Uaskari wangu utabaki milele.
Kwa nini sasa Nabii Mswahili uko hapa?
Ushiriki wa vita unakuja na kuondoka, ila uaskari wangu utabaki milele. Mwambie kaka yako, kaka yake nipo.
Sawa, shukrani sana.
Shukrani ndugu.
Pamoja sana. Sawa.
Bwana, kwenye usiku wa tuzo tumepata nafasi ya kukutana na IBRAH hapa Superdome, na huu ni usiku wa tuzo za filamu Tanzania. IBRAH, mambo vipi?
Mimi niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na I hope pia mko poa pia. Yes.
Sawa. Unazungumziaje usiku wa tuzo za filamu Tanzania?
Kwangu ni kitu kikubwa kwa sababu ni kitu cha tofauti pia, na hivi sisi tulikuwa tunavionaga tuko mbali huko, sasa hivi tumekuwa karibu na industry kwa sababu ni tuna uhusiano nazo, so yeah, ni kitu chetu, ni kusupport, ni Tanzania yetu, yeah.
Wewe kama msanii kuona tuzo zinafanyika kila baada ya mwaka mmoja, lakini pia kuna baadhi ya vitu huwa vinatokea. Unahisi kwenye tuzo zetu kipi kiongezeke, kipi kipungue, ili tuzo ziwe kama zile ambazo tunaziona kwenye nchi za wenzetu?
Mi nadhani ni sahihi kwa sababu kila kitu kina mwanzo na kina mwendelezo pia. Hichi kitu kilichofanywa hapa ni kikubwa na nadhani kila kitu kina ukubwa kutokana na ukubwa wake walioupanga watu. So kwangu mimi ni big sana na niko hapa kusupport Bongo Movie kwa sababu naamini Bongo Movie ndo kitovu cha tasnia zetu. Unajua hata tukifanya kazi zetu wanapo snap wanatusupport sisi kama watu ambao tunafanya kazi nzuri.
Okay.
So
Iliwahi kutokea IBRAH akawa anatamani kuwa moja kati ya Bongo Movies?
Sijawahi kutamani, but the first time wakati niko zangu kijijini kuna watu walikujaga wakasema wanatafuta vipaji. Mimi nilikuwa naigiza, nilikuwa naigizaga, nilikuwa natembeaga kama mlemavu, so ni muda huo, lakini sio sasa hivi nafanya music. Yeah, ni kitu kizuri, ni kitu kikubwa na naona ina changamoto, lakini pia kila siku wanajitokeza watu wapya kufanya, ina motivate pia vijana wa mtaa kuona kabisa kwamba hichi ni kitu kikubwa na ni kitu ambacho kama utakizingatia kinaweza kikakulipa zaidi na zaidi.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. IBRAH, nataka nikuulize hili pia. Tumeona umezungumza na Madebe Lidai.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanamuona Madebe ni mtu mkubwa sana na wanamuappreciate kutokana na kazi yake. Tuanzie hapa. Ukaribu wa IBRAH na Madebe umekaaje?
Yule ni kaka na anafanya vizuri. Unajua obvious mtu akifanya vizuri mpe maua yake, umeelewa? Katika watu ambao mimi leo nimewafurahia kuona kwa sababu mimi nimechelewa kidogo, kuna ka accident kidogo kalitokea, nimechelewa kidogo, lakini nimebahatika pale kumuona brother yangu Joti. Ni mtu ambaye anapenda sana kufanya vizuri muda wote tangu niko huko mpaka leo namuona anafanya vizuri, so ni watu ambao mimi nimefurahia binafsi kuona wanapata hicho walichokipata. Yes.
Sawa, tuliweza kukuona kama sikosei kupitia Instagram yako account siku za nyuma kidogo hapo. Nilikuona na mtoto ambaye ulikuwa naye pale kwa Harmonize. Na Harmonize aliweza kumbeba pia akasema, IBRAH, huyu mtoto ni wa kwako. Huenda kuna mashabiki ambalo hawajui hii kuhusiana na wewe IBRAH. IBRAH, una mtoto na kama yupo mbona hatumuoni ukimexpose kama wasanii wengine tunavyoweza kuwaona?
Mimi nadhani hilo tushalizungumza sana, tushalizungumza sehemu nyingi, na unajua pia vitu kuvirudia rudia pia sio vitu vizuri, unajua. So hilo tuliache kama lilivyo, yeah, itakuwa inapendeza zaidi.
Okay. IBRAH, baada ya Harmonize kuchukua zile tuzo tatu, tulimuona Rayvanny pia alienda kuchukua KONDEGANG tuzo yake ambayo pia alishinda, lakini tunajua kwamba IBRAH ulikuwa kwenye malumbano na Rayvanny.
Yeah.
Baada ya kukutana Rayvanny na Harmonize, I think hata wewe pia mlikutana kuhusiana na hii issue ambayo ilikuwa inaendelea wewe na Harmonize, vipi mli clear
Yeah. Mimi na Harmonize tena. Mimi na Harmonize.
Wewe na Rayvanny, wewe na Rayvanny.
Rayvanny?
Mimi na Rayvanny. Cha kwanza kabisa mimi niseme namshukuru Mwenyezi Mungu, na hata before nilivyokaa naongea na waandishi wa habari nilikuwa naambia kabisa kwamba mimi sina chuki na msanii yoyote Tanzania. Lakini unajua panapotokea kitu wamekosea vijana, wamekoseana vijana, inabidi pia watetezi pia wawe vijana, kwa sababu tabia za vijana tunajuana vijana. So mimi naichukulia kama ni watu ambao wanauelewa mkubwa, wanajua nini maana ya maisha. Yeah.
Labda tutegemee ngoma wewe na Rayvanny,
Ni biashara bro. Sisi sote tunafanya music, kama itatokea inshallah, alhamdulillah.
tunatamani.
Mimi niseme moja, ulipromise kuwa IBRAH anarudi na kuna vitu vingi sana uliwaahidi mashabiki zako, lakini tangu the time ambao umeahidi until this time hakuna chochote ambacho tumekiona na tunaelekea kufunga mwaka.
Yeah. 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 Wewe ni muongo, wewe ni muongo.
Aha.
Yaani wewe hapo ni muongo kwa sababu mimi jamani, hivi kuna mtu asiyejua kwamba kuna jina langu la utani?
Rekebisha hapo. Okay?
Sasa kimefanyika muda gani? Au unalalaga unafumba macho?
Sawa, tunaelekea kufunga mwaka. Nini ambacho unawapelekea mashabiki zako, kwa sababu uliahidi ngoma back to back. That's what I remember.
Kikubwa mziki ni biashara, na unapofanya kila kitu lazima uwe unajua sisi ni watu mature, tunajua nini tunafanya, hatukurupuki kufanya, right? Ni lazima uangalie njia gani unaelekea, nini unahitaji. So kwangu mimi chochote kitakachofuata ndo kitakachofuata, kwa sababu ni plans za maisha yangu. Yes. Yeah.
Kwa mara ya kwanza kabisa miongoni mwa wasanii ambao wamefanya vizuri mwaka 2023 Afrika nzima, wapo watano. Harmonize na yeye yupo nafasi ya tano kupitia ngoma yake ya Single Again.
Yeah.
Afrika nzima Harmonize kashika nafasi ya tano.
Yeah.
Unadhani inaashiria nini kwa mziki wa Bongo Flava Tanzania, Harmonize kukamata namba 5, wasanii wengine wa Tanzania kutokuonekana pale?
Inaashiria alichokifanya ni kitu kizuri, na kama watu wengine pia tutafanya vitu vizuri, basi na sisi itakuwa ni nafasi yetu ya kudeserve hicho ambacho yeye amekipata, kwa sababu hao watu waliofanya hivyo sio kama ni watu ambao akili hawana, ni watu ambao wamezingatia vigezo, mtu anafanya kitu kiasi gani, anafanya kwa ukubwa upi. So mimi niseme tu Bongo Flava yetu inakuwa, so watu tuzidi kufanya kazi, tuzidi kujituma zaidi, kwa sababu ni wakati wetu. Yes. Yeah.
Na pia baada ya
IBRAH, katika wasanii ambao sasa hivi wanafanya game, kuna wasanii wenzako ambao ni kama mnalingana hivi kwenye output na audience na nini, ni kama mmefika sehemu mmekwama, ama kuna kitu gani kinawafanya msivuke kutoka sehemu ile kwenda sehemu ya juu zaidi?
Yeah. Yeah. Labda wewe utuambie unapoona tumekwama, kwa sababu mimi sijaona nilipokwama. Au nyewe kuna sehemu mmeona watu tumekwama? Mimi sijaona nilipokwama. Labda wewe unaweza ukaniambia ni IBRAH, nimekuona hapa umekwama kwa njia ipi? Yani kwa
Numbers zinaongea IBRAH. Ukizungumza kwenye mziki kitu sasa hivi kinaonyesha kwamba una audience kiasi gani.
Yeah. Yeah.
Numbers, mfano mzuri ni issue ya Harmonize na rekodi ya single.
Yeah.
Ukifuatilia ni binafsi, kuna utafiti nimeufanya, ni ngoma ambayo ina numbers za kutosha kwa ngoma ambazo zimefanya vizuri mwaka huu.
Yeah.
Kwako wewe, tunapozungumzia kwako, labda kuna numbers hauvuki. Kwa nini? Labda kuna ngoma moja ambayo labda imefanya vizuri,
Labda mimi niulizane na wewe, ulitaka numbers gani?
ongezeko la numbers, so kila ngoma unavotoa ukuaji kwenye game.
Numbers zipi? Numbers zipi? Ukuwa sasa leo bro, kuna leo hatushindani, lakini leo kuna sehemu utasimama ukasema eti IBRAH ni msanii mdogo.
Kwa mfano tunategemea kwa mfano
Kuna mtu atakuelewa?
kuwa msanii mdogo sio, mimi sioni kama ni msanii, sioni kama wewe ni msanii mdogo, lakini pia kuna wasanii, kuna level pia ambao Watanzania wanatamani wewe ufike, na ndio maana sisi tunapouliza tunataka tusikie wewe unasemaje, sio utuulize sisi tena wewe unasemaje, kwa nini numbers
Ehe. Nipe sababu za msanii mkubwa ambaye wewe unamhitaji kumuona kwa IBRAH. Ehe. Yeah, ndo na wewe pia unaweza. Ehe. Na ndo no, kwa sababu wewe si ndio umeniuliza, umeniambia hivi namba zako sizioni kusogea. Nikuulize wewe ulikuwa unataka namba gani? Namba ngapi unataka? Yaani ambazo wewe unataka. Kwangu mimi mashabiki zangu wanavyonisupport na kitu ambacho nakiona na deserve kupata hicho, right? Yeah, ni haki yangu. So